Yes, bwana Gidi.
Maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bi Lily, tafadhali twende kazi.
Ya Mama Junior.
Yes, Baba Junior.
Yeah, mimi okay, mimi kusema kweli nimetembea sana lakini sijaona msichana mwingine kama wewe mwenye anaweza vumilia mashida zote zenye tumepitia na wewe. Hata wewe unajua pale tumetoka mi na wewe. Na hayo maneno ya watu, uachane kusikiza na maneno ya watu, watu hawajui penye tumetoka, hawatajua pale tunaenda. So kitu ningependa kukuambia, tuachane tu na maneno ya watu na ukuja tulee mtoto kama zamani.
Sawa, nimesikia.
Okay, Vincent, wacha nikuulize swali moja.
Yes sir.
Ikiwa kuna ngoma moja ya mapenzi amunge mwimbia Bi Lily, ingekuwa gani?
To the boy Banati.
Hebu imba tusikie, muimbie tusikie.
Ni Banati niliyemtoa, niliyemkuta akiwa changani, akiwa bado ni mshamba. Sikudhani kama ningemtoa atakayeniacha mimi kwenye dhiki na raha.
Radio Jambo Patanisho.
Haya, tunaingia patanisho nyingine. Huyu anasema jambo patanisho, naitwa Vincent from Gachie, naomba mnipatanishe na my wife Lily. Tumekaa kwa ndoa for 3 years, tuko na mtoto mmoja. Tuliachana 2018 baada ya yeye kudanganya ameenda kwao na kuwa ameenda kwao. So please, alienda na mtoto wangu mmoja ambaye nampenda sana. Sasa usijui kama ni mtoto wake anataka ama anataka rudiane na huyu mwanadada, kwa sababu vile ameiandika message yake ni kama
Please enter your complete PIN number.
Mwanadada alikuwa na mpango wa kando.
wacha nimpigie ili tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia sasa hivi. Kwa hivyo naomba Bwana Vincent, mahali ulipo, shika simu yetu ili tuzungumze. At least huyu anapatikana.
Hello.
Hello Bwana Vincent.
Yes, bwana Gidi.
Nimepata SMS yako, ulikosana na mke wako 2018.
Yeah, tulikosana na mke wangu 2018.
Hebu tuambie kwa ufupi nini ilitokea?
Okay, nilikuwa na mshukushuku ako na mpango ya kando.
Wewe ndio ulikuwa na mshuku.
Ya, mimi nilikuwa na mshuku ako na mipango za kando. So kuna time mke wangu aliniambia anaenda kwao, nyanyake alikuwa na anafungua nyumba mpya na ni kama ana nini? Kuingia nyumba mpya inaitwaje? Kulikuwa ni kama kulikuwa na sherehe.
Housewarming.
So venye aliniambia hivyo, mi nikafanya shopping nikampea, akienda kwao asiende hivyo mikono kavu. So kesho yake kukuja ndio nikajua kumbe hakuwa kwao.
Ukagundua alikuwa wapi?
Nilikuwa na hata hakuniambia. Sasa venye nilikuwa namuulizia alikuwa wapi, sasa hapo ndo shida ilitokea. Akapigia mamake simu akamwambia mimi siwezi kaa na bwana mwenye ananitesa, nimeona tu nirudi kwetu, huu bwana ananitesa ni kama anini atafute bibi mwingine.
Na wewe ulijuaje kuwa ameenda kwa nyanyake?
Mimi bibi mwenye huyu bibi yangu sikuwa nimeoa mbali, ni mahali tu naweza tembea hivi nifike.
Kwa hivyo ulitembea ukaenda ukaangalia umati ukaona hapa bibi yangu hayuko hapa.
Alikuwa amesema kuna watu wa kanisa huko kupita hivi na si kuona hata nini. Alisema anaenda kusaidia kupika.
Labda alikuwa kwa jikoni anapika ndugu yangu bana.
Si ugeni bwana Gidi, unajua mkiwa na ugeni kuna watu watakuwa wanaingia ingia huko.
Wewe uliingia mpaka kwa kitchen ukamtafuta hapo, ukamwangalia.
Si kuingia huko.
Alafu
Ni ile hata mwenyewe aliniconfirm akaniambia ni ukweli sikuwa nyumbani. Sasa nilijaribu kumuuliza ulikuwa wapi? Sasa hapo ndo ilileta shida, akaanza kulia. Sasa unajua mtu akilia hutamuuliza tena. Hivyo ndo sasa aliondoka akaenda.
Okay. Kwa hivyo hiyo ni miaka miwili ama mitatu iliyopita.
2018 ilikuwa 2018.
2018.
Yes sir.
Na tangu aende mmekuwa mkiongea ama mkizungumza?
Yeah, huwa tunaongea lakini sasa ile sasa shida ni kurudi. Anaona baada ya na hiyo aibu venye nilijua ni, lakini mimi nishamsamehe. Licha ya hayo yote mimi mwenyewe nilikuwa ningependa kulea mtoto wangu ni nini? Mtoto wangu kijana huyu.
Ungependa rudi kwa na unataka rudi kwa sababu ya mtoto ama Unataka arudi kwa sababu unampenda, kwa sababu nasikia unasema tu hii mambo ya mtoto. Hata kwa SMS umesema ameenda na mtoto wako kijana. Unataka mtoto ama unataka arudi muendelee na maisha?
Nataka arudi tuendelee na maisha.
Unampenda bado?
Bado nampenda.
Una miaka mingapi?
Niko na 30.
Na mke wako?
Mke wangu ako na 28.
Na naona mmekaa kwa ndoa kwa miaka 3, eh?
Yeah, miaka 3.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo nimtafute ili muongee na tuone kama mtaweza kupatana, sawa?
Yeah. Yes, sir.
Haya, usikate simu tafadhali. Ambapo sasa hivi ningependa kumpigia huyu
Bi Lily.
Bi Oh, anaitwa Lily, eh?
Lily.
Bi Lily ambaye ni mke wa Vincent, okay.
Yes. Vincent.
Unajua nimeandika patanisho mbili hapa, nilikuwa dhani tuko kwa ile hii tulishamaliza eh.
Ile ya zamani ya Betty na Edwin.
Hii wacha nitoe, ili tulikuwa tushamalizana nayo. Haya. Kwa hivyo ningependa kumpigia
Please enter your complete PIN number.
Bi Lily tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu bwana Vincent anasema walikosana eti kwa sababu mke wake alimwambia nenda kwa nyanya kufungua nyumba, lakini jamaa eti akaenda. Alo Lily.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Niko poa.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Si huo unasikiza patanisho? Ha?
Yeah.
Sasa kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anatuambia mlikosana 2018 na ametuomba tumpatie nafasi akuombe msamaha kwa sababu yeye anasema alishakusamehe ikiwa ulikosa ili uweze kurudi nyumbani.
Eh.
Anaitwa Vincent, unamjua?
Anamjua.
Hata yuko hapa kwa line. Vincent,
Yes, Bwana Gidi.
ongea na Lily, ako tayari kuongea na wewe.
Hello Mama Junior.
Hello.
Habari ya asubuhi.
Niko poa.
Yeah, so mimi nilikuwa nimeamua nitumie Radio Jambo. Watusaidie tu uweze kurudi nyumbani tulee mtoto wetu. Tuishi venye tulikuwa tumeanza kuishi kutoka kitambo.
Ni sawa, mimi nishakusamea.
Lakini sasa unaniambianga tu unakuja, unakuja. Sasa leo nimeamua nitumie Radio Jambo ndio uone kweli kumbe jamaa mimi nilikuwa serious kabisa na wewe. Unajua ulikuwa umeshinda kunishuku. Na nishuku ati sijui iko na wasichana wengi, sijui nini. Lakini hiyo maneno ilitokea yote. Mimi ningependa tu tuachane na hiyo maneno.
We, ngoja Vincent, Vincent, kuna kitu nimesikia hapo lazima nikuulize.
Mtoto amekuwa mkubwa.
Nani alikuwa na shuku mwingine? Wewe umetuambia wewe ndio ulikuwa na shuku, wewe ndio ulikuwa na shuku Lily kwamba ana mipango za kando. Sasa hivi umebadilisha, unasema Lily ndiye alikuwa na kushuku na wasichana wengi. Nani alikuwa na shuku mwingine?
Ni kama saa hii ndoa yetu tulikuwa tunashukiana tu, tunashuku, kila mtu alikuwa anashuku mwingine, tunaona.
Vincent.
Kwa hivyo kila mtu alikuwa na shuku mwingine. Hebu acha Lily aongee.
Lakini sasa mimi ndo niliprove kweli ni yeye alikuwa na mipango za kando.
Ai, uliprove namna gani? Na ulisema ngoja Lily. Hebu Lily. Lily, we wacha niongee na wewe Lily. Lily. Hii story yenu kwali ilikuwaje? Kwa sababu unajua ametuambia hivi eh? Eti kuna siku sijui nyanyako alikuwa anafungua nyumba. Alafu ukamwambia wewe lazima ukue pale kwa sababu unaenda kusaidia kwa upishi.
Ni kweli.
Alafu akasema ati akamua kufuatilia fuatilia kama kweli ulienda kwa nyanyako. Na anasema aliingia mpaka kwa kitchen, mpaka ndani ya sufuria hakukuona. Hakukuona hata kwa bakuli, kwa kabati au kwa. Ulikuwa umeenda kwingine. Ni kweli ama si kweli Lily?
Ni kweli.
Au kuwa huko?
Nilikuwa nimeenda kwingine juu alikuwa amefika pahali akiweka nini profile anaweka na msichana mwingine.
Oh, profile ya
FB na nilikuwa kwake. Sasa ilikuwa inaniuma mimi pia, ikabidi nilikuwa na mwingine lakini tulikuwa tunaongea. Sasa ikabidi nirudilie huyo mwingine.
Ukaignite mara moja ukarudi kwa yule jamaa mwingine. Kwa hivyo
Juu nilikuwa naona nikaa ndoa ya kucheza chini.
Oh, ni kama alikuwa anakuchezea. Kwa hivyo Facebook yake profile ameweka mwanadada mwingine.
Eh.
Na hapa unaishi na yeye. Na kuna jamaa mwingine amekuwa akikuvizia, ukamua sasa wacha uende kwa yule.
Eh.
He, Lily.
Hiyo ilikuwa ni ya kumfundisha adabu ama ilikuwa ya nini hiyo? Kufanya hivyo.
Ya kumfundisha adabu.
Na inaonekana alifundishwa. Vile amerudi hapa akiwa amenyenyekea. Lakini Lili, kwa nini uliamua tu kabla labda muongee, mkae chini, umuulize ni kwa nini unafanya hivi, kwa nini unaweka picha za wasichana wengine kwenye profile na mambo kama hayo?
Ulikuwa ukimuuliza ni kichapo.
Oh, ukimuuliza na kuchapa. Alafu
Ikabidi tu ikuwe hivyo.
Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza bado uko kule ama uliachana na huyo ama mambo iko vipi?
Sasa niko shule.
Oh, ulirudi shule? Ah, okay. Amekuja anatulilia, anaomba kama mnaweza rudiana. Itawezekana?
Bado nampenda.
Oh, bado nampenda.
Wow.
Wow. Bado nampenda. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba mtaweza kurudiana.
Yeah.
Wow. Vincent.
Yes, Bwana Gidi.
Hii kesi yako kumbe ni rahisi hivi. Unasemaje hapo?
Oh, nasema nimeshukuru sana.
Kwani umechanganyikiwa Vincent, umechanganyikiwa, umesikia Lili amesema bado nakupenda.
Bado hata hiyo kitu ilinishtua sana Bwana Gidi, ati alikuwa kwingine na mimi alikuwa ameniambia, lakini
Hiyo tushamaliza. Tunasema sasa hivi amesema, ama huku unamsikia akisema amesema bado anakupenda.
Bado nimesikia hilo.
Umesikiaje kwa roho?
Nimesikia vizuri sana Bwana Gidi.
Ai, why are you acting like it's normal Bwana Vincent?
Ni ile tu kushtuka tu, lakini niko sawa. Mimi licha ya hayo yote, acha tu tuachane na hiyo maneno yote. Sasa ni kama chapter tufungue leo, sasa tuanze maisha leo.
Ungependa mfungue chapter mpya?
Yeah, tuacha tufungue tu chapter mpya, tuachane na hiyo yenye ilipita hiyo.
Kwa hivyo wewe pia you've learned your lessons, ndio?
Nimelearn lesson kubwa sana. Sasa unajua shida ilikuwa ukipata msichana mwingine anapeleka huko mtoto anasema ati huyo ni bwana wangu, hata mtoto wake ndio huyo, ona venye anamfanana. Sasa ile umejitetea unasema maybe hauna mtoto.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Unasemaje Bwana Vincent? Sijakuelewa hapo. Na kuna mmoja amekata simu, nafikiri kwamba ni Lili. Na tunasema
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Nasema Acha tuachane tuna hiyo maneno yote, acha tufungue chapter mpya leo. Tuanze maisha upya. Yes.
Kwa sababu vile anazungumza amesema yeye bado anakupenda, lakini simu yake imekatika. Hebu shikilia hapo nimpigie tena.
Yes.
Haya. Na mbona Vincent akae ni kama amefurahi? Nini inaendelea?
I'm shocked.
Even ako shocked. Hiyo ni shock, eh?
Yeah, that's shock bana.
Kwa sababu Hakujua ati nani atakubali haraka haraka.
Hakujua ati itakuwa hivyo.
Okay. Ngoja kidogo tu, acha nimtafute Lili tena kwa sababu simu ya Lili imekatika.
Please enter your complete PIN number.
Hiyo ni PIN number kweli? Ngoja kidogo. Hizi simu jamani.
Please enter your complete PIN number.
Na mtafuta Bi Lili, simu yake imekatika na sijui ni kwa nini. Sijui kama yeye amekata ama kuna mtu alikuwa anampigia simu akaamua kushika. Acha nimtafute tena ili tumalize kesi vizuri. Halo Lili. Simu yako imekatika, pole. Okay. Nani Vincent anasema anataka muache mambo mengi haya ambayo yalifanyika yamepita, muanze upya. Unasemaje hapo?
Ni sawa, nimesikia.
Ni sawa. Kwa hivyo hivi karibuni mtakuwa mnawasiliana ili uweze kurejea tena, eh?
Sawa, nimesikia.
Wow. Okay, Vincent.
Yes, bwana Gidi.
Maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bi Lili, tafadhali twende kazi.
Ya Mama Junior.
Yes, Baba Junior.
Yeah. Okay, mimi kusema kweli nimetembea sana, lakini sijaona msichana mwingine kama wewe mwenye anaweza vumilia mashida zote zenye tumepitia na wewe. Hata wewe unajua pale tumetoka mimi na wewe. Na hayo maneno ya watu, uachane kusikiza na maneno ya watu. Watu hawajui penye tumetoka, hawatajua pale tunaenda. So kitu ningependa kukuambia, tuachane tu na maneno ya watu na ukuja tulee mtoto kama zamani.
Sawa, nimesikia.
Okay, Vincent, wacha nikuulize swali moja.
Yes sir.
Ikiwa kuna ngoma moja ya mapenzi amunge muimbia Bi Lily, ingekuwa gani?
Sudi Boy Banati.
Hebu imba tusikie, muimbie tusikie.
Ni Banati niliyemtoa, niliyemkuta akiwa changoni, akiwa bado ni mshamba. Sikudhani kama ningemkosa atakayeniacha mimi kwenye dhiki na raha. Angala sasa wajuta, wale wenye gharama wako wapi?
Ehe. Wewe.
Wamekuwa kama dala kwenye njia panda we mama.
Ehe. Ai. Ai.
Anga sasa wajuta,
Anaibiwa.
Ai.
wale wenye gharama wako wapi? Wamekuwa kama dala kwenye njia panda we mama.
Ehe. Ai, Vincent.
Yes sir.
Wewe umetoboa mara moja, umetoboa. Lily,
Eh.
umeona vile bado Vincent anakupenda.
Eh.
Hata na kuimbia ngoma tamu hivyo.
Mm.
Hebu mwambie maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Eh.
Twende kazi.
Mi hapana.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Mwambie maneno matamu. Sasa huyu mwanadada namna gani anakata simu na nimemwambia ai, na anasema bado anampenda Vincent, na Vincent
Imagine.
Please enter the number you wish to call
mpaka namuimbia.
Imagine.
and then press the pound key.
We Lily bure kabisa. Anyway, Vincent,
Yes bwana Gidi.
mpigie simu sasa hivi muongee zaidi, sawa?
Nimesikia bwana Gidi.
Ameni let down, lakini mpigie simu. Pole sana ndugu yangu.
Lakini ukiona bado kuna dalili hapo kweli bwana Gidi, ama anafanya tu jokes, ni mimi namfuatilia.
Hata mimi nanishangaza Vincent. Unajua ananishtua pia. Na nimekuwa nikishtuka na namshukushuku.
Kuna naona kama bado ako na mchezo mchezo hapo.
Jokes zingine za kalongolongo.
Ndo mimi sasa nilikuwa na shida, unaona ukitafuta mwanamke mwingine. Kuna msichana nilikuwa nimepata tukiwa tumependana sana, kwa hiyo kipindi yenye tulikuwa tumeachana na yeye. Unajua alienda mpaka kwa mama yao msichana akamwambia nini? Ati mimi ni bwana yake na huyu msichana wake aachane na mimi kabisa.
Alienda karibu huyo msichana ambaye ulikuwa umeshapata.
Akaharibu huyo msichana sasa, akapeleka mpaka hadi mtoto, na mtoto naye tunafanana, hakuna venye ningeruka.
Ai, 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 ai.
Sasa unaona, sasa mimi niko serious najaribu kumtafuta anaruka.
Uko serious mpaka unamuimbia alafu anakata simu. Unajua ameniudhi sana.
Unaona venye naimba na wakati sijajipanga, umenishtua na asubuhi baridi ya Nairobi.
Fanya hivi ndugu yangu. Hebu mpigie simu usikie mambo yake alafu ufanye uamuzi. Ni sawa?
Sawa bwana Gidi, ni sawa.
Lakini kwa mengi zaidi wacha nipatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri, sawa?
Nimesikia bwana Gidi.
Asante sana. Wewe Lily, wewe Kulundeng. Moja kwa moja ningependa kuruka kwa patanisho nyingine, sijui kama tuna time. Wacha ni tafuta mwingine hapa. Nataka kuweka namba yake kwanza alafu nisome hiyo SMS yake. 3 5. Haya, huyu anasema Gidi na Ghost, mimi ni Baba Nora. Naomba mnipatanisha na mke wangu anaitwa Mega. Shida yake ni kuwa alikuwa anapenda kuongea na wanaume kwa simu na nikimuuliza anakuwa very harsh towards me. Mbona wanacheka mle?
Hey.
Unajua mwanadada
Please enter your complete PIN number.
anasema mwanadada alikuwa anaongea na wanaume wengine kwa simu, lakini akimuuliza anakuwa very harsh towards him. Unajua wanakuwa very harsh.
Unasikia mwanaume akisema mwanamke ni hash.
Inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo ningependa kumtafuta huyu Baba Nora atuambie mambo yake na tuone. Oi, Baba Nora, habari gani?
Hello. Mzuri sana.
Unasema mke wako alikuwa anaongea na wanaume kwa simu, lakini ukimuuliza anakuwa very harsh, very harsh.
Eh, eh.
Anakataa, anapinga, anasema mimi sijaongea na mtu.
Ndivyo, lakini sasa ni ile alikuwa unajua mambo ya Airtel, ukipigia mtu simu inakuwa busy, so unaweza piga hata 1 hour busy.
Hata anaweza kudanganya amekuwa anaongea na mtu fulani au mtu wako. Ukipigia mtu muulizie, anasema hapana. Ukirudia kumpigia anakuwa mkali, anaanza kujitusi, mimi ni malaya, mbwa, unanichunga.
Okay, lakini
hata ilikuwa tu hivyo kwa muda.
Lakini usitumie maneno machafu wakati unatoa hisia zako, eh?
Ndivyo.
Haya, kwa hivyo mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Na wewe mwenyewe una miaka mingapi?
30.
Na huyu mke wako?
Ako 22.
20, 22.
Na ndio anakuwa mkali kwako hivyo.
Na ulimoa akiwa na miaka 20, inamaanisha hivyo, eh?
Eh.
Okay, kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Ako Kisii kwa dadake.
Walienda kwa dadake. Umejaribu kuongea na dadake ili arudi?
Ni ile venye tuliachana tu kwa aliniambia nitampigia simu na tumekuwa tu hivyo. Kwa sababu hata siku moja nija nikambembeza nikamwambia basi wacha hiyo maneno iishe urudi. Akaniambia nitafute mtu mwingine, lakini amesonga mbele.
Kwa hivyo kwa nini unaleta patanisho kama tayari alishakwambia yashasonga mbele?
Sababu bado tu ako pale, amekaa tu kwao. Sasa mimi naona tu ni ile tu ile aibu, sababu kuna mwenye aliniambia huenda ni aibu tu.
Unajuaje kama hajapata mwingine?
Kwa sababu hata nilikuwa juzi na kazini yake hapa hivi mwenye naongeanga naye akaniambia ako tu amekaa tu, lakini hana shughuli. Hata alimwambia hiyo shughuli tena ya kuoleka yana.
Kwa hivyo you just want
sababu ya mtoto ndio nikaona huenda nikileta hapo hivyo wapatanisha anaweza rudi. Au hata kama hawezi rudi basi afanya tu basi, nilikuwa nikiongea na mtoto wangu basi.
So you just want to try your luck, bwana Baba Nora.
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo nimpigie. Haya, huyu dada kaa tu kuachwa vile anaongea. Anyway, wacha nimpigie. 28 728 00.
Gidi.
Eh?
Anakaa kuachwa.
Tulia, wacha nimpigie.
Please enter your complete PIN number.
Wacha tujaribu kumpata huyu mwanadada ambaye nimeambiwa anaitwa nani? Mega.
Mega.
Mega Bunai Chelagat. Ameandika maneno yake yote.
Chela.
Kwa hivyo ningependa kumpigia simu tusikie anasemaje na tuone vile mambo itakuwa pale. Kwa sababu anasema ati mwanadada.
The number is currently busy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound.
Huyo ni kama amesikia ni yeye akakata simu. Wacha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Tafadhali Mega, tafadhali shika simu yetu. Ikiwa huyu jamaa alikuudhi, mwambie na tumalize hii kesi. Mwambie mimi umeniudhi, sitaki mambo yako na tuendelee na maisha. Usikate simu tafadhali.
Hey.
Halo Mega.
Yo.
Habari gani?
Salama, naongea nani?
Mimi naitwa Gidi.
Hey.
Kutoka Radio Jambo.
Hey.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa, anasema alikukosea.
Hey.
Na ametuambia akuombe msamaha.
Hey.
Anaitwa Baba Nora.
Hey.
Unamjua?
Eh.
Yuko hapa kwa line. Tafadhali ongea naye. We Baba Nora, yes.
Gidi. Hapana, mimi sipendi kuwekwa hewani saa hizi.
Oh, lakini anasema angependa tu kuomba msamaha.
Mwambie anipigie mwenyewe. Kwa nini anapitia kwa Radio Jambo?
Kwa sababu huwa tunasaidia wawili ambao wamekosana.
Naelewa hata kipindi yako najua, lakini mwambie anipigie. Mimi sitaki kuongea hewani saa hii.
Sasa Mega, wewe unasikizanga patanisho lakini ikifika yako unaogopa jamani. Mbona unaogopa mami? Mbona unaogopa?
Hapana Gidi, hapana, mimi siongei hewani, hata mamangu atasikia maneno hapana.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, anaitwa nani? Baba Nora.
Please enter the number you wish to call
Yes.
Hiyo ni sauti ya mke wako?
and then press the pound key.
Eh?
Hiyo ni sauti ya mke wako?
Ni yeye.
Ni yeye, eh?
Eh.
Amesema umpigie simu, hataki kuongea hewani.
Ni ile tulisikilizanga naye patanisha. Hata siku alianza kunisumbua siku moja nije nikamwambia wewe hata siku moja utaenda patanisha, hata sitaikubali.
Haya, ndio umemleta na amesema umpigie simu, hataki kuongea hewani.
Sasa ni ile ni matusi, nitampigia simu atanitusi, ataongea maneno makubwa tu. Ila aniruhusu hata niongee.
Labda ndio maana hakuwa anataka kuongea hewani kwa sababu labda amekutayarishia maneno na matusi. Kwa hivyo mpigie kutusi, msikiane, muelewane. Unataka sisi ndio tusikie hiyo matusi? Na ametuambia yeye hataki kuongea hewani. Kwa hivyo wewe mpigie alafu muone vile mnaongea.
Sawa, good. Nashukuru basi nitajaribu.
Kwa hivyo huwa anakutusi sana.
Ako na maneno hapo hivyo akianza hatu hawezi amini.
Na kwa nini bado unataka kurudiana na yeye ikiwa ni mtu wa maneno mengi?
Mtoto wangu mchanga asipotelee nje. Mimi mamangu aliniacha kama niko mdogo. Mimi pia sitaki mtoto wangu pia apitie maisha.
Kwa hivyo si kwamba kwa hivyo si ati unampenda, ni mtoto tu unataka ushughulikie ama ukue karibu na mtoto.
Yeye pia nampenda. Wanasemanga mke wa kwanza ndio mke, hao wengine hao watakusumbua tu baadaye, ule tu ndiye atakuwa mke. Hata kama ni mbaya, huenda Mungu alikuumbia tu huyo, heri ukae naye mbele na anaweza geuka. Ile tu mke wa kwanza nasema ndio mke. Hata ukileta wa pili anaweza kusumbua baadaye, ni ule tu.
Hata kama amekubebea matusi kwa gunia.
Sababu hata wazee wa zamani najua walipitia lakini walikaa. Hata mimi nilikuwa nataka heri nipitie, alafu mbeleni huenda ikakuwa mzuri. Hata kama itazidi kuwa mbaya lakini huyo tu.
Basi kama ni hivyo Baba Nora, mpigie simu, muanze mazungumzo na muone kama mtaweza kupatana, kwa sababu sisi tumejaribu, si umeleta patanisho na tumejaribu.
Ndivyo.
Lakini ametuambia wazi kwamba yeye hataki kuongea hewani, na ni sawa, tunaheshimu hiyo na tunakubali. Kwa hivyo wewe mpigie simu kama vile amesema, alafu ujue mambo itakuwa vipi, eh?
Sawa, nashukuru.
Na ikiwa labda nakusikiza, ni nini ungependa kumwambia mwisho tukimalizia?
Nataka nimwambie tu mimi ni kama nilimkosea nisamee tu, akuje turudiane tuishi. Nadhani mimi si mtu mbaya mwenye tena msumbua, sababu hata mimi pia nimejifunza mengi kwa hii dunia vile nimeishi bila yeye. Lakini saa hii naweza kubali yote yenye atasema, bora tu aje tuishi pamoja. Nataka tu at least tuishi pamoja na yeye. Anisamee tu kwa yoyote hilo, na bado nampenda. Sina hata mtu mwingine, hata ex sina, ni yeye tu ndio bado mimi niko naye.
Haya, asante sana na pole sana Baba Nora kwa masaibu ambayo unapitia pale. Wacha tupatie wanajambo nafasi waweze kupatia ushauri, eh?
Sawa, nashukuru Gidi.
Asante sana. Unajua Bwana Mulee, mara nyingi huwa anasema kwamba mtu mpole huwa anapatana na mang'aa na wanaishi vizuri, wanacombine vizuri. Lakini hii kesi ni tofauti kwa sababu ukisikia yule mwanadada, the way she sounds ni kama yule mang'aa, eh?
Yaani zaidi ya mang'aa.
Na huu kijana ukimsikia vile anazungumza ni wale wa unajua mimi sijui nini. Pole pole. Unajua mimi nampenda nini, eh? Wale jamaa wa pole ambao hata labda kwa nyumba wana msimamo, hawezi sema, hawezi kaa chini akasema leo ni hivi na hivi na mambo kama hayo.
Na hivi, yes.
Kwa hivyo huenda ikawa labda tatizo ni hiyo weak link iko hapo kwa huyu kijana, si mkakamavu vilivyo, yule mwanadada anakuwa mkali kwake, anamtusi na mambo kama hayo. Ama hii mambo ambao wanasema kwamba eti mtu mpole hupata mtu wa kelele, ama watu wa kelele wawili wawezi kupatana, watu wapole wawili wawezi kupatana, mambo kama hayo ni misemo tu na mambo kama hayo. Bwana Ghost Mulee, what your take kabla tuingie kwa habari?
Gidi, mara nyingi utapata kwamba mtu ambaye ni mpole, either mwanadada ni mpole, atapata kwamba anapata bwana ni jambazi, ama unapata kwamba yani kama huyu mwanadada unamsikia vile anavyozungumza, yani yeye ni very authoritative, she's very young. Hata niko surprised kwa sababu 22 na 30, angalia hiyo difference ya 8 years, lakini ni kama yeye ndio commander kwa nyumba, yeye ndio kusema leo tutakula mchele.
Yeye ndio commander in chief. Upende usipende.
Yes, na kama utaki ukakule nje. So unapata kuna wanadada wako hivyo Gidi, by the way. Wengi wetu huwa tunaumia. Unapata mwanaume tu ako kwa baa anaongea peke yake na pombe juu unapata mambo kama hayo. Kwa hivyo ni kitu ambacho hufanyika na ni vizuri tuweze kuzungumza. Na kuna watu wako katika mahusiano kama hizo.
Okay.
Yes.